Baadhi ya wakazi wa mkoa huo wameipongeza serikali kwa bajeti ya serikali iliyowasilishwa bungeni mjini Dodoma na Waziri wa Fedha na Mipango Dkt.
Baada ya bajeti
Philip Mpango, huku wakulima wakiomba serikali kuhakikisha fedha za miradi ya maendeleo zinaharakishwa kama ilivyokusudiwa. Grayson Kakuru ana taarifa zaidi.
Baada ya bajeti kuu ya serikali kuwasilishwa bungeni mjini Dodoma jioni hii leo, baadhi ya wananchi hapa Shinyanga waliokuwa wakifuatilia bajeti hiyo katika luninga katika maeneo mbalimbali mkoani Shinyanga wameonyesha kuridhishwa kama ilivyokusudiwa na serikali.
Bajeti ya leo ya serikali naona imeenda vizuri, imelenga kumkomboa mwananchi wa hali ya chini na zile kodi ndogo ndogo zimeondolewa.
Lakini ongezeko la fedha za bajeti hiyo hadi kufikia trilioni 29 linatajwa kuwapa faraja wananchi hapa Shinyanga.
Bajeti ya nyuma ilikuwa iko chini, kwa sasa iko juu, iko asilimia, iko bajeti imesoma mpaka trilioni 29, nadhani hata na zaidi. Kwa hiyo iko juu zaidi na inaweza miradi ya kimaendeleo ikasonga mbele zaidi kwa asilimia kubwa zaidi, kulingana na bajeti ni kubwa kuliko bajeti zote zilizotoka awamu ya kwanza.
Tunaona zile fedha za maendeleo zimeongezeka. Kwa sisi wananchi wa hali ya chini itasaidia sana hizo fedha kuendeleza maendeleo ya wananchi wa kipato cha hali ya chini.
Matumaini ya kufufuliwa kwa reli ya kati kama kipaumbele cha serikali ikawa imewagusa wananchi.
Ni mambo ambayo kimsingi yamegusa mahitaji ya jamii. Kwa mfano kama sehemu yake ya bajeti imegusa swala la kufufua reli ya kati ambayo kimsingi na matawi yake, ambayo kimsingi ni huduma ambayo inatarajiwa na wananchi walio wengi na itahudumia watu wengi wa hali ya chini. Lakini pili, yako maeneo mengine ambayo yameguswa kimsingi ni mahitaji ya muhimu sana kwa wananchi wetu kama viwanda na miradi ya maendeleo. Ni matumaini yetu sasa makubwa kwamba miradi ya maendeleo kama itatekelezwa kama mpango ulivyo, itasaidia sana kuinua hali ya chini.
Mimi ni Grayson Kakuru, TBC Shinyanga.